Kesho na kuendelea vipindi vyetu ni lazima tumpate mwenyekiti wa bodi Mzee Magori, ambaye leo tumefanya jitihada kumpata, tumemkosa.
Yeah.
Tumefanya jitihada kumpata Mangungu, tumemkosa. Tutafanya jitihada kumpata na CEO mwenyewe na wajumbe hawa ambao wanasema wakufanya nini, hawakumtaka.
Kumtaka sio.
Ambao unawafahamu.
Mimi Juma, kuna kitu kidogo mimi kwa picha ya kawaida, kwa jinsi ambavyo nimekuwa naifuatilia Simba, nadhani mule ndani kuna watu wanapenda sana kujimilikisha madaraka.
Alafu sasa tutaleta mezani.
Yaani hao watu wakiwekwa pembeni, basi wanafanya figisu, waliowekwa madarakani wapate
Hiyo naweza. Waliopo wapate
Unawafahamu?
shida na wanyolewe ili wao warudi.
Unawafahamu?
No, siwezi kutaja mtu moja kwa
yeah.
Kwa hiyo unataka kusema inawezekana wengine wamefurahia Simba ilivyofungwa.
moja. Yeah, inawezekana kwa sababu
Na ndio maana wameleta hizi taarifa.
Jeff unacho
unavyoona hizi mambo kwamba yani labda Simba ikipoteza mechi unasikia Simba hawezi kushinda mpaka fulani awepo. Hizi stories zinatoka wapi?
Na Hans.
Hizi stories zinatoka wapi? Mtendaji kwamba kaongezewa mkataba, baadhi ya wajumbe hawakujua. Inawezekana ni mjumbe mmoja ambaye hakutaka na alijua lakini akapinga, wengi wakashinda, yeye ndo anayelianzisha.
Yeah.
Sasa kuna muda
Hiyo naweza nikakubaliana na wewe.
Hans.
inabidi tu focus na progress ya timu, kwa sababu nao Simba wako kwenye kipindi ambacho wanahitaji utulivu.
Yeah. Wanahitaji faraja hiyo, utulivu.
Wanahitaji utulivu ili waweze kuperform vizuri kwenye mechi za kimataifa.
Yes.
Sasa inawezekana mtu anatoka pembeni ambaye ana uchu wa madaraka, labda amewekwa pembeni, anataka kuivuruga timu, kuleta kelele. Mwisho wa siku timu ina underperform, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaifanya timu kuperform ni utulivu. Yaani kama timu haina utulivu, management haina utulivu, means hamna umoja.
Yes.